Viongozi wa kidini katika kaunti ya Isiolo wamewataka wananchi kushirikiana ili kudumisha amani na utangamano miongoni mwao. Chini ya mwavuli wa Baraza la Viongozi wa Makanisa NCCK, viongozi hao wamesema sio jukumu la serikali pekee kuhakikisha kuwa amani imedumishwa baada ya uchaguzi, bali pia wananchi wenyewe. Naibu mwenyekiti wa NCCK Kasisi Gideon Muguna amewataka vijana kuwa mstari wa mbele kueneza amani kupitia mitandao ya kijamii. Aidha, viongozi wa kisiasa wameraiwa kusitisha cheche za maneno na badala yake kuuza sera zao.
Tengenezwe vitu kama posters ambazo zinaweza kuwekwa kila mahali ambazo zinahubiri amani, na hizi posters tunaweza kutumia hata ile tunaita hashtag. Hii ndio vijana wanaelewa zaidi, ambayo inasema hatuwezi kubreed ndio waread.
Mkutano wa leo tulikuwa tunazungumzia juu ya amani, haswa wakati huu tunaelekea mambo ya uchaguzi. Na tukaona amani ni kitu ya muhimu sana, kwa sababu bila amani tumeona hata jamii nyingi zikitengana.
Hoja kuu ilikuwa ni kuhusu amani na vile tutaishi kwa utangamano. Na kwa kawaida amani ndio kisingiti kikuu katika maisha. Hauwezi kuwa na utajiri ama uwe na vitu vyote bila amani uweze kuvifurahia.
Kama vijana that tuko na responsibility ya kutumia social media ku make sure that tunaeneza hiyo hashtag ya hatuta bleed your lead, ndio watu wengi kabisa waweze kujua kwamba tunasimama na amani kama vijana, and especially Isiolo County, nikijua vijana wa Isiolo wamechangamka sana pale Twitter. Tuendelee kuchangamka hivyo hivyo na tusimame na amani hata tukiwa huko.